Usipitwe na habari za kweli na uhakika kutoka Maximum TV.
Huyu kijana wa Marekani huyu ameniambia muombe Mungu, yani ng'ang'ana na hospitali. Asikwambie mtu sijui kuna nyungu, kuna nini, asikwambie hayo mambo. Walinibeba jana wakaniogesha huku nje, wakanibeba juzi wakaniogesha nje, ndo niliona nje.
Mtazamaji wa Maximum TV, ni siku nyingineyo tena. Leo hii nimewaletea mrejesho mama yetu ambaye unamtazama hapa, na wakati nimefika alini surprise na kiti hichi ambacho nakitazama sasa hivi hapa. Mpaka naingia ndani nilikuwa sina taarifa kama kuna msamaria mmoja ambaye yeye kachagua wema zaidi wa kumsaidia huyu mama kuweza kupata hichi kiti ambacho kwa mara ya kwanza leo hii anapata wafadhali wa kutolewa nje na kupunga upepo nje, kwa sababu kwa kawaida siku zote alikuwa ni mtu wa ndani, wakati wote yuko ndani, anashinda ndani, asubuhi na mwanza akiwa ndani, mchana na jioni mpaka usiku anakuwa yuko ndani kwenye kochi lake pale pale. So hichi hapa kiti atakwenda kumshukuru yule ambaye amechangia hichi kiti. Tutazungumza mengi zaidi ya mrejesho wa siku ya leo. Mama, habari za sasa?
Nzuri.
Kwema?
Kwema.
Pole bwana, shusha hivi mkono kidogo ili hivi hivi hivi. Ehe, tupate afadhali. Ah, ule kule weka tu, nilikuwa nataka ili niwe kukuwekea mic. Nataka nifahamu za toka majuzi.
Nzuri.
Unaendeleaje na afya?
Nashukuru kidogo.
Sawa, tunataka tufahamu toka siku zile ambapo tulikuja kukufanyia kipindi mpaka leo hii nini kinachoendelea? Namba moja, tumeona kuna mtu kaleta kiti. Nataka tujue taarifa zote kuhusiana na hichi kiti, si ndio? Lakini pia tujue na vyote vingine ambavyo vinaendelea juu yako.
Hiki kiti nimeletewa na Msamaria mmoja kutoka Marekani. Kwa hiyo Msamaria ni mtoto wa rafiki yangu. Mtoto wa rafiki yangu. Anaitwa Sawia. Sasa yeye alivyokileta hiki kiti akawa hakutuambia mpaka jana usiku ndio akasema nimemfanyia surprise huyo shoga yako mama, nimempelekea kiti. Yeye yuko Marekani, ametuma hela huku kumpa mtu, yule mtu akakinunua hiki kiti ndo akatuletea. Nashukuru sana.
Kwa maana yake huyo mtu aliona kupitia vipindi akagundua kwamba okay, rafiki wa mama yangu ana matatizo.
Huyo mama yake alimtumia ile klipu akasema wewe mimi ni shoga yangu, ni mama yako, umsaidie. Kwa hiyo yule kijana ndio akanisaidia kiti.
Sawa, tunataka tufahamu sasa kuna mambo gani mengine ambayo yanaendelea juu ya kile ambacho tulikuwa tumekianzisha kipindi kile?
Kinachoendelea, kuna Msamaria amenitumia 100,000, kuna mwingine amenitumia 54,000, kuna mwingine amenitumia 20,000, kuna mwingine amenitumia shilingi 11,000.
Na hao wote wamekutumia hivi karibuni tu. Sawa, na maelekezo yao makubwa yalikuwa ni nini hasa?
Wananisaidia chochote kile kama chakula au matibabu, ndo wananisaidia.
At least nuru unaiona sasa.
Yani naona hata kidogo sura yangu imekuwa na nafuu hata kabla sijapata matibabu. Yani nimefarijika.
Huu mkono tunauona kama vile umepooza, lakini ule pale hauonekani kama umepooza. Ni kweli hichi ninachosema?
Uko sawa tu.
Uko sawa. Kwa nini ulikuwa unaweka kama mtu ambaye amepooza?
Sijui, labda kwa sababu imekonda sana.
Kweli? Lakini yote inafanya kazi vizuri.
Mikono inafanya kazi vizuri.
Kuna baadhi ya ushauri ambao umekutana nao, watu walikuwa wanakupigia simu labda na kuelekeza fanya hichi na kile.
Ushauri niliopata, huyu kijana wa Marekani huyu ameniambia muombe Mungu, yani ng'ang'ana na hospitali. Asikwambie mtu sijui kuna nyungu, kuna nini, asikwambie hayo mambo. Ng'ang'ana na hospitali utapona, kwa sababu mimi mwenyewe changamoto hizo zimenikuta. Kwa hiyo nikaenda tu hospitali mpaka sasa hivi niko vizuri. Kwa maana hiyo nilivyoona hiyo klipu imenigusa, kwa sababu na mimi nimepitia changamoto hiyo.
Sawa, tunataka tufahamu sasa nini kinachoendelea kwa upande wako. Watu wameshaanza kujichanga na hicho kiwango ambacho unacho, kuna uwezekano wa kufika hospitalini na ukafungua faili pale na wakaanza kukufanyia vipimo na vitu vingine. Kwa upande wako umepanga lini hasa utaenda hospitalini na nini ambacho kitahusika huko zaidi hospitalini?
Mimi hospitali hata leo, kwa sababu naumia.
Kwa sababu huyo Msamaria huyo ndo amesema niende hospitali nimpigie simu, ataninani kila kitu. Atanisaidia, atanilipia.
Kuna mtu ambaye huyu alokupa kiti ama kuna mwingine?
Na mwingine. Mwingine.
Okay. Ambaye yeye ndo alikutumia hiyo 100,000. Kakwambiaje?
Ndo amesema nimekutumia hiyo hela, jitahidi uende hospitali, alafu nipe taarifa, mimi nitawasiliana na yule kijana ambaye umefanya naye mahojiano. Kwa hiyo nitajuana naye kama hayo malipo nimtumie yeye au nimtumie daktari wako. Kama ni daktari wako ataniunganisha na daktari wako, basi takuwa nitume huko.
Malipo haya, unajua hospitali ya Muhimbili malipo humpi dokta. Malipo kuna sehemu maalum ya kwenda kulipia moja kwa moja. So hata mimi nilimshauri kwamba ikiwezekana akutumie wewe moja kwa moja. Ehe, asitumie kwangu mimi. Akutumie wewe moja kwa moja. Niliongea naye pia akutumie moja kwa moja, kwa sababu unapokuwa uko hospitalini pale wewe ndio mhitaji, unajua nini kinachohitajika kwa wakati huu hapa. Inakuwa rahisi kumtuma binti yako au mtu yeyote ambaye atakuwa yuko pale hospitalini kukusimamia, ikawa rahisi kuweza kulipia pale na huduma zingine zikaendelea. Hicho ndicho ambacho nadhani ndio cha msingi zaidi. Tumsisitize hapa hapa akutumie. Ukishafika pale hospitalini, maana yake akutumie, akishakutumia itakuwa rahisi wewe kuweza kulipia vitu vingine vyote.
Sawa.
Kwa mlikuwa mnasubiria nini kwenda? Maana muda ushaenda sasa hivi, mlikuwa mnasubiria nini kwenda hospitalini?
Sisi kwa uelewa wetu tulikuwa tunakusubiri wewe. Tulikuwa tunakusubiri wewe, utatuambia nini, utatuelekezaje? Ndio hicho kilichotuchelewesha. Na afu na mambo kama ya usafiri.
Sawa, unajua kitu ambacho kinahitajika hapa ni kwenda hospitalini, hususan Muhimbili, si ndio eh? Wewe si ulipewa rufaa ya Muhimbili au kuwahi kupewa?
Sikuwahi kupewa.
So hapo maana yake inabidi uende hospitali either ya Temeke pale, si ndio? Alafu baada ya Temeke utapewa referral ambaye ni rufaa hiyo, ndio utaenda Muhimbili. Au ukienda Muhimbili moja kwa moja wanakupokea, unaanza huduma. Lakini nzuri zaidi nilikuwa nashauri ukitoka hapa uende hospitali ya Muhimbili moja kwa moja, nadhani itakuwa njia rahisi zaidi. Baada ya hapo kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa.
Hakuna hata jambo kubwa sana la kusema kwamba labda lahitaji lifanyike, ni hospitali tu, hakuna kingine. Ukishafika hospitali emergency, basi ni masuala madogo tu. Lakini nataka nifahamu sasa, kabla ya leo hii kuletewa hichi kiti, mara ya mwisho kutoka nje ilikuwa ni siku gani?
Yaani nani walinibeba jana wakaniogesha huku nje. Wakanibeba juzi wakaniogesha nje, ndo niliona nje.
Kabla ya hapo unachukuaga muda hata wiki, wiki mbili.
Yaani nakaa tu ndani.
Kwa muda gani?
Yaani muda wote tu, siku zote, yaani siku zote nakaa ndani.
Sawa, watu wanakutazama hapa. Mimi naamini bado mahitaji yanahitajika, si ndio eh? Bado mahitaji yanahitajika, ndo kwanza matibabu umeshayaanza, watu wanazidi kujitolea, tunawashukuru kwa nafasi yao. Tuwashukuru hawa ambao wametoa hichi kiti, huyo rafiki yako pamoja na mtoto wake kwa ujumla, tuwashukuru na wale waliochangia.
Mimi nashukuru walionichangia na huyu rafiki yangu, kwa sababu rafiki yangu ndo alinipa njia, kwa sababu nilikuwa tumesoma shule moja, sasa akafungua grupu. Baada ya kufungua grupu ikawa kama tumekutana upya. Kwa hiyo wale wakanichangia mimi nikapata kiasi cha shilingi 85 ile grupu yetu ya nani. Yaani mwingine nimesoma naye primary, wengine nimesoma nao sekondari. Kwa maana hiyo wakanichangia. Walivyonichangia huyu mmoja ndo akasema mimi cha kukusaidia zaidi, pita hivi, pita hivi, pita hivi, ndo akanielekeza kwenu, akanipa namba, ndo hii mpaka leo nimepata mafanikio haya. Namshukuru sana.
Washukuru na wale waliochangia chochote.
Nawashukuru na wale rafiki zangu kina Rehema, Tatu, kuna Novatus, kuna Fatuma. Nawashukuru kwa kweli. Yaani naona bila kuanzisha wao hilo swala sijui kama ningepata huo mwongozo wa kufika huku na kupata nafuu.
Jihadharini pia na matapeli eh. Mtu yeyote ambaye atakwambia kuna pesa sijui unataka upewe, alafu unataka utume pesa ili upewe mamilioni yako ya pesa, ujue ni tapeli. Wewe ukikutana na story yoyote ya mtu yoyote anakwambia lazima utume hela, hata kama shilingi 500, utume hela ili akusaidie hela, Si ndio? Ujue ni tapeli. Kwa hiyo usisubutu kufanya hicho kitu, sawa? Lakini pia
Nimeshakutana nao watu, lakini mimi nawaelewa. Mwingine anakutumia message, sijui umeshinda shingapi, inabidi utoe kiasi fulani ugomboe hiyo hela. Kwa hiyo naambia basi wewe hiyo hela ni nyingi sana. Hasa wewe nitolee 20,000. Mimi nikipata hiyo hela nakupa 100,000. Unamuona ji. Mwingine naye aliniambia sijui yeye ni nani mhudumu wangu wa Airtel. Hasa mimi nilivyosikia vile tu nikajua ndo wale wale, basi nikaachana nao.
Watu ambao wamechukua namba kuhusiana na matatizo kwamba oh, mimi nimepewa na bosi wangu hela nataka nikusaidie, hujakutana nao hao? Sasa hao hao bado hawajakuona, wakikuona tu watakutafuta.
Sijakutana nao ba.
Kikubwa usitume hela kwa binadamu yoyote.
Sawa.
Sawa eh? Yaani ukienda kutoa hela ni kule hospitalini tu, labda na mahitaji yako binafsi hapa nyumbani.
Sawa.
Nje ya hapo usitoe hela yako kwa chochote, sawa eh?
Sawa.
Sawa. Waambie chochote watu wanaokutazama sasa hivi hapa ili iwe sehemu ya msisitizo wa kuendelea kuchangia zaidi.
Mimi ombi langu ndo nimeshafikia hapa nilipofikia. Kwa maana hiyo bado nahitaji msaada zaidi, ili mradi kuangalia hali yangu inaendeleaje, kwa sababu nahitaji kula, nahitaji hayo matibabu. Kwa hiyo nilikuwa naomba Watanzania wenzangu, hata mama yetu Samia, msaada naomba huo, ili niangalie afya yangu inakuwaje.
Sawa, mtazamaji, kama ambavyo umemsikia mama yetu hapa amesema kwamba mpaka sasa watu wamejichanga, wamemchangia zaidi ya 200,000 ambayo amefanikiwa kuipata, na hiyo inaenda kuanzisha safari yake ya kwenda hospitalini. Na tulikuja juzi hapa tukamtangaza, jana tumeshinda, leo hii tumekuja tayari watu wameshaanza kujitoa kwa ajili ya kuweza kumsaidia. Lakini pia tunakushukuru ndugu yetu, rafiki wa mama yetu hapa, kwa kuweza kuguswa na kuamua kumwanzishia safari ya kuwa na kiti. At least anapata upepo hapa nje na amani inakuwa imetawala akiwa anaona watu wanatembea huku na kule. Lakini pia tunawashukuru watu wote ambao wamejichanga kwa nafasi kubwa za kila aina na kuweza kumchangia hicho ambacho mmemchangia. Nyinyi kwenu ni kidogo, lakini kwetu ni kikubwa sana. Tunaomba pia tuendelee kugusa maisha ya watu wa design kama hii, tuendelee kujichanga zaidi na zaidi, ili mradi tu tuweze kuwasaidia kwenye haya mapito ambayo wanakuwa wanapitia. Kwa maana kwa jinsi ambavyo utazidi kumsaidia mtu mwenye matatizo, ndivyo ambavyo unajitengenezea njia yako nzuri tu mbeleni kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tujitolee sana kwa watu wenye changamoto kama hizi, itakuwa jambo zuri sana na ni kazi ambayo umemsaidia Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunaomba sana sana muweze kujichanga zaidi na zaidi. Namba ya simu anakwenda kuitaja, lakini pia inatokea hapo katikati. Ichukue sasa hivi, mpigie, angalia namna gani unaweza kumsaidia na maisha yake yabadilike kuanzia hivi sasa.
Namba yangu ya simu 0711 750 985. Mtandao Tigo, jina Mwashabani Sulemani Swedi.
Asa, tuchukue hiyo namba tumpigie sasa hivi hapa, tuchange vile tuwezavyo. Lakini pia narudi kwa ndugu zangu wa Jenga Nasi kama kawaida, kama ambavyo kila siku tunafanya. Sasa hivi ni kipindi cha ofa. Wakati huu tunaenda kuendelea kujiandaa na masuala mengineyo ya kwenda zaidi na zaidi kwenda kufunga mwaka huu 2024 kuingia 2025. Usikubali huu muda uishe ama hii miezi iliyobakia kama mitano hivi iishe bila wewe kumiliki nyumba yako. Nipigie simu kwa kiwango chochote cha pesa ulichokuwa nacho, iwe milioni 1, 2, 3, 4, anza kuwekeza kidogo kidogo, alafu pia tukutafutie kiwanja na umiliki nyumba hapa Dar es Salaam. Na yeyote ambaye anataka kufanyia ujenzi wa nyumba, tupigieni simu, namba za simu zinapita hapo, utaona kuna bango linatokea, chukua namba ya simu tupigie wakati wowote, sehemu yoyote ndani na nje ya nchi tunafika na tunafanya kazi. Tupigieni sasa hivi hapa tuwafanyie kazi kwa bei poa zaidi na muenjoy kupata ofa nyingi sana. Endelea kuwa na sisi kupitia Maximum TV. Until next time.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.